Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ruge amefanya kila jambo juu yangu. Mimi nisikufiche, mimi kuna kitu cha ajabu nilishakifanya Clouds. Nilifanya kitu cha ajabu Clouds ambacho hakuna mtu anayejua, lakini mabosi wote walinichukia, lakini Ruge hakunichukia, alisimama na mimi. Aliniambia, no, wewe ni binadamu, umeteleza, unatakiwa usimame. Kwa hiyo ukiangalia tu vitu kama hivyo unaona Ruge ni baba. Ruge sio bosi, Ruge ni baba. Na wallahi nasema Ruge amewasaidia watu wengi, wengi ametusaidia, tupo shahidi. Katika vitabu vya hadithi vinasema, kwa imani yangu wanasema idha mata ibn Adam, pindi anapokufa binadamu, inkatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Amali ya kwanza wanasema walidan swaliha, akiwa ameacha watoto wema. Ya pili anasema akiwa ametenda jambo jema, na la tatu akiwa wanasema amefanya jambo lenye kuendelea. Sasa Ruge amefanya vote hivi, ndio maana mimi nasema Ruge amepokewa. Ruge ni mtu wa peponi. Ruge hakuna mtu alimuuzi, hakuna mtu alimkwaza. Ni husda za watu wanaongea, lakini wallahi wa billahi, mimi natoka Kigoma, sina ndugu Dar es Salaam. Ruge alikuwa ndo ndugu yangu. Ruge alikuwa baba yangu. Nikipata tatizo mimi siwezi kuwapigia nyumbani, nampigia Ruge usiku wa manane, anaamka na kutatulia. Mwenyezi Mungu kwa hili alilotufanyia Ruge atampokea na atamweka mahali salama. Wanasema katahatwa kashababi wataghasha kamashibu. Napenda kutumia hadithi na za mitume mbalimbali zilizokuwa nafanya, kwa sababu kila nikiwaza na kile kitu alichokifanya vinaendana mle mle. Wajuzi wa maneno wanasema katahatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama laisa la yamdhi. Umeupita ujana, vimepita visivyopita, na sasa zimekufika mvi. Ruge alishafanya kila kitu. Picha yake inaonyesha anatabasamu. Ruge amefanya kila kitu kwa Watanzania. Ruge amerudisha uzalendo kwetu sisi Watanzania. Nani ambaye haijui kampeni ya Halo Halo Tanzania? Nani hajui kampeni ya kurudisha uzalendo kwa Watanzania? Tulisafiri kwenda Dodoma kuutangaza Utanzania. Ruge ni mtu wa kwanza kusema hapana, Watanzania wanatakiwa kurudi kwenye nchi yao, kuipenda nchi yao. Watu tumeupenda Utanzania. Leo kila mtu anasimama anakuwa proud na Tanzania. Kwa sababu gani? Biidhnillahi, Mwenyezi Mungu alimtuma, alimuongoza. Mwenyezi Mungu alisimama juu yake akasema hapana, wewe nataka uwe fundisho ukawafungue watu. Na kweli ametufungua. Na kwa pia lillahi rasuli, nimesimama hapa mimi na kuhakikishia Mwenyezi Mungu atampokea Ruge na anamweka mahali salama. Na ninakuapia wote wote wanaomzungumzia Ruge vibaya hawatomaliza mwaka, laana watapata kubwa. Sisi tunaumia, tunalia, laana itakuwa kubwa kwao. Na kuwa pia nitafunga na kusali kwa yeyote aliyomdozoa Ruge, kwa yeyote aliyomnyoshea Ruge kijana vibaya wakati yuko anapambania uhai wake, wakati anakata roho. Nakwambia dua nitakayoiomba mimi na nitawashirikisha watu wakubwa, wallahi nakwambia hakuna kitu kitachokuwa salama kwa hao watu, na hawatamaliza mwaka biidhnillahi. Ikishindikana nitafanya chochote mimi, kama kufungwa niko tayari, nitafungwa chochote, nitafungwa.
Sasa pengine unawaambiaje watu ambao wana tabia hizi ambazo wanasubiri mtu afe alafu ndo aanze kusema mabaya yake na nini?
Mimi nahisi kwa Bosi Ruge imekuwa tofauti. Watu tulikuwa naye toka kipindi cha maradhi, watu waliamka kipindi cha maradhi tulikuwa naye Ruge, kipindi anapambania uhai wake tulikuwa naye. Nimefurahi wasanii Watanzania wamejitoa, Watanzania wamejitoa, wasanii wamejitoa. Kwa Ruge hakuna mtu alokaa nyuma, japo wengine walikuwa hawapost, lakini walikuwa wanaonyesha michango yao inatoka kimawazo. Walikuwa South Africa, na ndugu yangu yuko South Africa alifunga safari kwenda hospitali kumjulia hali. Kwa kuna vitu vilifanyika ambavyo dunia na taifa nzima liliamka juu ya Ruge. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa Ruge. Ruge anatakiwa tumsherekee mambo yake mazuri. Ruge anatakiwa tufurahie mambo yake mazuri. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Ruge ameonja umauti, ilikuwa lazima uonje. Sisi tunatakiwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hadha min fadhli rabbi. Hizi ni miongoni mwa matendo mwa fadhila za Mungu. Mungu ameumba kifo, lazima tukipitie. Na Ruge ameondoka, ametekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa pia Ruge anafurahi, Ruge anafurahi. Watoto wake wa THT, watoto wake wa Clouds, hakuna hata mmoja ambaye nafsini mwake haridhiki kwa maisha yake.
Kila mtu maisha yake yamenawiri kwa sababu ya Ruge. 99% maisha ya watu yamefarijika, yapo vizuri kwa sababu ya Ruge. Mwenyezi Mungu alimtuma. Mimi nalia lakini nafurahi, nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mzee wetu Jaji Mkuu, lakini umemwona dada yetu Hoyce ambaye pia yeye ni amekuja kwa niaba ya mwakilishi mkuu mkazi wa Umoja wa Mataifa ndugu Alvaro Rodriguez.
Pengine una ushauri gani kwa watu ambao wana nyadhifa kama Ruge? Kwa sababu ni yeye alikuwa ni muhimili mkubwa sana kwa taifa husika CMG, lakini ameondoka. Tutegemee wale watu ambao wenye nyadhifa kama zake, una ushauri nini sasa kuweza kuisha tasnia au kuiweka tasnia ya habari na vitu ambavyo vinasimamia Ruge
Dada yetu Hoyce alikuwa ni partner wa Ruge Mutahaba kwenye mambo ya kikazi, na program ya ambayo ameiasisi ndugu Ruge Mutahaba ya Fursa ndio program ya kwanza ambayo Umoja wa Mataifa wameifanya taasisi za Kitanzania moja kwa moja.
Kwa watu watakaobaki, watu waliobaki kushika, hakuna mtu atakayeweza kuvaa viatu vya Ruge, whether you like or not.
Kwa hiyo ni program ya kihistoria ambayo inawashirikisha UN na Tanzania.
Hakuna mtu anaweza kuvaa viatu vya Ruge, hakuna. Ruge alikuwa na upekee, my brother. Ruge alikuwa na pekee.
Lakini pia tumekuwa na mzee Werema toka jana, yeye mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu.
Ruge ana kitu cha upekee ambao binadamu wengine hatuna. Ana moyo wa kisasi, ana roho ya kusamehe, ana roho ya kuridhika.
Yeye sio mzee, baba yetu.
Yuko tayari Ruge kukuona umenufaika kuliko yeye.
Ameondokewa na kijana wake na anaendelea kutoa faraja kwa familia tangu jana na mpaka leo.
Mimi nikupe story moja. Ruge wakati na 2013 na graduate University of Dar es Salaam, Ruge alikuwa mtu wa kwanza kuniandikia message saa 12 kuniambia hiyo ni siku yako ya adhimu, haitajirudia tena, na kutakia kila la heri Mwemba.
Bado tunapokea wageni mbalimbali, wasanii, wanasiasa, wanamichezo. Kwa ufupi, kaka yetu Ruge Mutahaba aliweza kugusa sekta zote na nyanza zote na watu wote wa kila aina, rika, dini, itikadi.
Akanitumia na milioni 1. Nilipiga simu kwa wazazi wangu nikamwambia nyinyi wazazi wangu, lakini nina mtu huku kama mzazi wangu. Hakuna mtu, nani ana moyo kama huo? Saa 12 anaamka siku ya graduation. Nani anaweza kufanya hivyo akakukumbuka?
Na hata ukitazama viongozi wa kisiasa waliokuwa hapa, wapo wa vyama vya upinzani, chama tawala, na wote kwa namna
Kwa hiyo hakuna kiongozi wote anaweza kuja alobaki, tunaweza tukakaribia, lakini hatuwezi kufika viatu vyake. Asante sana.
Cha mwisho umezungumza kuna dua mtaifanya kwa watu ambao wanaongea vibaya.
yake, kwa muda wake aliwagusa kwa nafasi yake. Lakini pia corporates, watu wa
Lamdhihaki.
Hebu naomba irudie kidogo hiyo.
daraja la chini kabisa, utaona watoto wanapata
Sio nirudie, nitafanya dua mimi mwenyewe, nitafunga na kusali na nitafanya dua kwa wale wote wanaomdhihaki bosi Ruge.
kuchoza machozi baba yao
Ruge mimi ni mzazi wangu, nitafanya dua na wallahi wa billahi biidhnillahi hii dua itapokelewa.
ulimwengu, lakini pia baba yao picha ya mzee wao pia.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.